Maji aliye mbele yangu ni champion na hii ni road to tarehe 26 ambayo itakuwa ni Boxing Day kama ilivyo siku ya kufungua zawadi, lakini katika mji wa Muleba mkoani Kagera, katika mji wa Bukoba tutakwenda kufungua zawadi za tamasha kubwa ama mchezo wa boxing utapigwa pale. Hapa ni City Mall Fitness Gym, na unachokiona hilo jasho linaashiria mwanaume yupo tayari kwa fight ya tarehe 26 katika mji wa Muleba. Nataka tuzungumze naye kwa kina namna ambavyo maandalizi yake mpaka sasa yanasawiri. Jina lake atatuambia, anatokea kwa mwalimu nani atatuambia, lakini atatuambia pia nini ambacho anakwenda nacho tarehe 26. Moja, jina lako; mbili, namna maandalizi yako; tatu, mpinzani wako unamwambia nini? Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Usikuekue Regan Losa Pacho. Kupili siwezi saulika nyumbani. Kodi ya mboka plus 243, restaurant du Grand Lac Serge Abdalla. Mama Usikuekue moto mkononi. Yeah. Maandalizi najiandaa vizuri. Yani naambia washabiki wangu waniaminie gisi wanavyoniaminia kila siku, tutafanya vizuri. Juu ya kwanza najiamini mwenyewe na naamini pia Mungu wangu huyo naombaka aliyeumba mbingu na dunia. Na ya pili naheshimu, ya tatu naheshimu kila mtu wowote na siogope mtu, lakini naheshimu watu na mpinzani wangu. Wanasemaka usidharau mlima kama hujampanda, lakini mpinzani wangu kwangu naona ni mlima nyepesi sana, tena ni mlima ambapo sio na uterezi. Yaani muda wote nitapanda hiyo mlima na nitaimaliza na nitaishuka vizuri sana kwa amani tena. Yeah.
Mimi nilikuwa kati ya binadamu wachache ambaye nilikuona Guinness kama sio mara ya kwanza unapanda unapigana pambano lile. Niwe wazi au uko kwenye ubora niliokuona mara ya pili na mara ya tatu. Sasa hivi watu wakikuzungumza na kuzungumza ni bondia mwenye picha kubwa ya mafanikio. Nataka uniambie namna ambavyo pambano la tarehe 26 unaona likienda kukufungulia dunia yako kwenda kwenye ndoto yako.
Oh, kwangu mimi hiyo naona kama ni tayari mwangaza yanafungulika kwenye njia yangu na nyota yangu yanang'aa tayari. Naona juu mchezo nilicheza jana sio ndo nitacheza kesho. Na sipendi kukumbuka yaliyopita. Mimi naishi leo juu nitengeneze kesho yangu vizuri. Hiyo mchezo nilicheza jana sio ndio nitacheza kesho. Kesho wataona mchezo mpya na washabiki wangu wote watafurahi, watajinjoi, yani wasiwe na pressure yoyote. Yani Usikuekue anajiamini. Najua na wao pia wanaamini Usikuekue. Usikuekue ukakuja, yani ukakuja kuja bila hesabu, kichwa inaweza kuongoleka, inabaki ulingoni, alafu narudi nyumbani bila kichwa. Ya inabidi kuwa mpole mbele ya Usikuekue.
Bwana, tutegemee mashabiki wako wategemee utampiga mtu KO ama tutegemee nini tarehe 26 pale katika mji wa Muleba?
Mimi siwezi sema nitampiga KO ama nitampiga kwa point. Juu KO yanaweza kuja ama haiwezi kuja. Lakini ni siri yangu ndani ya moyo wangu juu maisha ni siri. Yeah.
Maisha ni siri.
Maisha ni siri.
Hii kodi kali sana. Kwa sababu maisha ni siri na tarehe 29 sio siri, kila mtu anajua kuna fight hiyo. Nataka uniambie sasa game, boxing yako Tanzania unavyopigana, fight zako unacheza za nje na za ndani, unaweza kuzungumza nini mchezo wa boxing kwa Tanzania kwa sasa?
Kwa box ya Tanzania ya kwanza nashukuru tena sana chama cha ngumi cha Tanzania juu wananikamata mimi kama mtoto wao wa nyumbani, hawanibague. Yani naishi vizuri sana nao. Nikakosa wananipatia, nikapata, yani nikakosa wananipatia paka hivyo hivyo. Yani wananipa pambano bila shaka, bila kuuliza nini nini nini. Yani hapa najisikia Tanzania kama niko nyumbani, najinjoy pia kama nyumbani.
Tagi la mama. Hapa nazungumza mama wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nafasi yako kwenye fight ambayo mama pia anatajwa rais, inakuongezea nini kwenye boxing yako?
Yani tafurahi sana kama mama anaona mchezo yangu ya tarehe 26, na tafurahi sana juu najua mama Ndio nasema ndio taifa nzima. Juu sisi wanaume tunakuwa ni kichwa tu. Lakini mama huyo huyo mbunge, huyo huyo rais, huyo huyo na yani kila kitu yote ya nyumbani ni mama. Na ndio nitafurahi sana mama akaona pambano yangu, na mimi najua atafurahi pia na atajinjoy tu. Na atafurahi kusema huyo mtoto anakuja nyumbani kwangu lakini anacheza vizuri, yani atajinjoy tu.
Kuna maneno yanazungumzwa kwamba bwana kuna ushirikina, kuna ndumba kidogo, kuna watu wanajiandaa na mambo mengi. Wewe unaamini uchawi ama shirki ama ushirikina unaweza kuwasaidia mtu kwenye mchezo wa boxing?
Bo, kwangu mimi najua uchawi ni mazoezi na omba Mungu wako. Juu unaweza acha mazoezi, unafanya uchawi, uchawi haitafanya kitu. Ya kwanza inabidi unakuwa na discipline, fanya mazoezi kama kawaida, omba Mungu wako kama kawaida, acha mambo ya mademdem. Yaani hiyo usikuekuye pale moto mkononi kabisa.
Kwa hiyo mambo mademdem kidogo yanaharibu eh?
Yanazingua sana. Lakini mimi uchawi sikubali uchawi. Ya, mimi hakuna uchawi mkubwa kama Mungu, kuzidi Mungu. Ya.
Mpinzani wako umemfuatilia, unamjua na hakuna unachokihofia kwake kwa baada ya kumfuatilia, au wewe unajiandaa tu mwenyewe ufahamu mambo kuhusu mpinzani wako?
Mpinzani wangu ni mujue nisipomjua, lakini ajue tarehe 26 atakutana nalo.
Ajue tarehe 26
Atakutana nalo.
atakutana nalo.
Nimjue nisipomjua, tarehe 26 atajuta kwa nini aliingia katika hiyo mchezo ya ngumi.
Nataka uzungumze kidogo kwa namna ambavyo Papa Abdalla amekuwa akikusupport kuanzia hatua yako ya kwanza mpaka leo umefikia kuwa hatua hii ya champion ambayo unaogopwa na mabondia wengi wanasema wewe ni bondia ambaye uko fiti sana, wengi wanakuogopa. Nataka uzungumze na Papa Abdalla namna ambavyo ni mtu aliyekusaidia kwenye mchezo wako wa ngumi.
Haya, asante sana Papa Abdalla Serge, usikuekuye moto mkononi. Mama. Plus 243 Restaurant du Grand Lac namba 7. Ananisaidia sana katika hiyo mchezo ya ngumi hapa mjini ya Tanzania. Naweza sema naishi Tanzania kwa ajili yake. Kama ingekuwa meneja wangu Abdalla Serge, kama siko hapa Tanzania na kama nishaondoka Tanzania zamani. Na ana support kubwa katika maisha yangu. Juu yeye ndio anaacha najulikana dunia nzima, na anaacha pia najulikana pia Tanzania, na ananiingiza kwenye ma connection mingi mingi sana. Ya, ni kupitia yeye. Yaani yeye ndio namkamata Mungu wangu wa pili hapa duniani. Kwa kwanza nakamata Mungu, kupili nampatia yeye. Juu yeye ndio anaacha naishi Tanzania. Naitwa Regan Losa Pacho, bondia mzuri ni kwa ajili yake yeye, Papa Serge Abdalla.
Meja Semunyu sasa, Peak Time Sports Promotions, watu wana ni mara sio mara ya kwanza, zaidi ya mara moja anakupa nafasi. Semunyu amechangia nini kwenye mchezo, kwenye boxing yako?
Bo, asante sana. Mimi siwezi sema meneja Semunyu mwenyewe, ndachanga wa meneja wa promoter wote wa Tanzania wenyewe walianjaka nipatia game. Kwa kwanza ilikuwa ni Haji Ngoso. Ya, hiyo ndio promoter alinipatia game ya kwanza hapa Tanzania.
Ndio. Kabisa.
Yaani yeye namshukuru sana. Na wa promoter wengine kuna pia Refa Neneko pia alinisaidia sana katika hiyo kazi yangu ya ngumi. Na juu hapa Tanzania tayari nina game 5. Hiyo game 5 yote inatokea hapa Tanzania, na upendo wenyewe wa promoter wote hapa Tanzania wananipatia. Hiyo ya promoter Semunyu ndio itakuwa game yangu ya 6. Promoter mkubwa sana Tanzania. Nashukuru kwanza kunipatia nafasi. Juu kupata nafasi kwa promoter Semunyu sio mzaa. Ya, sio mzaa. Nilikuwa naliaka namna gani nitapata nafasi kumechi yake, lakini leo Mungu ananiona ananipashia nafasi. Yaani nawashukuru wote wa promoter wote wa Tanzania.
Bwana, la mwisho nataka nikuache ufanye mazoezi. Baada ukimalizana na huyu kwenye game yako kuna nani unafikiri inabidi naye umalizane naye pia? Nani unamtamani baada ya huyu aje mbele yako upate game, ama wewe yoyote anayekuja fresh?
Okay, asante sana. Mimi tabia yangu si kwake na Sikwake na tamaa ya kutamani mtu. Napendaka mtu ndio anitamani. Ndio kwa maana mimi sipende kujilinganisha na mtu wowote. Yeah, nikatamani mtu huyo mtu atavimba kichwa. Yeah. Yani sina tamaa ya kutamani mtu wowote duniani. Lakini nina tamaa ya wapromota wakubwa wanitamani kunipatia game kubwa na wabondia wakubwa duniani juu nisikilike pia duniani. Yeah.
Hiyo kodi kali sana. La mwisho kabisa kwa mashabiki wako, kwa wapenzi wa mchezo wa ngumi, nini tarehe 26 unawaambia?
Washabiki wangu, ya kwanza nashukuru wa kocha wangu wako vizuri sana. Kuna kocha wangu Fadhili usikwekwe. Kuna kocha wangu pia niko naye hapa ku City Mall, naye usikwekwe. Ni moto mkononi yani. Na kuna kocha wangu Kanda Kabongo. Ya huyo naye Volcano, huyo moto mkononi. Yani nawashukuru wote kwa kunisupport kwa hiyo, kwa maandalizi ya hiyo pambano, na maandalizi yao ndio itaacha nafurahisha washabiki wangu, watafurahi na mimi pia tafurahi pia. Yeah.
Bwana, asante sana champion, endelea na mazoezi ndugu yangu.
Asante sana.